Kwa mwanamke anayetarajia kupata mtoto, kipindi cha ujauzito ni kipindi muhimu na cha furaha kwenye maisha yake. Katika safari ya miezi 9 kuna mambo mengi yanaweza kutokea. Baadhi ya mambo unaweza usiyatarajie na mengine yanaweza kukupa mawazo. Ili kipindi hicho kuwa salama kwa mama na mtoto wake, ni muhimu kuyafahamu makosa haya ambayo wajawazito huyafanya kipindi cha ujauzito na ujue jinsi gani ya kuyaepuka. Kuna baadhi ya makosa ambayo wajawazito wengi huyafanya kwa makusudi au pengine kwa kutokujua. Makosa hayo yanaweza kuathiri kwa namna moja au nyingine afya ya mama au ya mtoto tumboni. Na haya ni baadhi ya makosa ambayo ni muhimu kuyaepuka kipindi cha ujauzito.
Vela.
HASCAVELA. Hii ndio chaneli pekee unayoweza kupata elimu ya mambo mbalimbali ya kisayansi na teknolojia. Elimika na ufahamu mambo mengi usiyojua kuhusu afya, tiba asili na lishe, sayansi ya wanyama na mimea na teknolojia mbalimbali ulimwenguni. Subscribe ili usipitwe na video nyingine zinazokuja. Moja kati ya makosa wanayofanya wajawazito ni kutokuhudhuria kliniki kama ambavyo wamepangiwa. Kuhudhuria kliniki mara kwa mara ni muhimu kwa afya ya mama na mtoto tumboni. Ni muhimu kuzingatia mahudhurio yote ya kliniki kama ulivyopangiwa na kuhakikisha unamuelezea daktari au nesi pindi unapopata changamoto yoyote kipindi cha ujauzito. Kosa lingine ni kutokutumia vidonge vya folic acid. Wajawazito hupatiwa vidonge hivyo ili kuongeza virutubisho vya folic acid mwilini ambavyo husaidia katika ukuaji wa mtoto tumboni na kumkinga mtoto na tatizo la mgongo wazi. Kosa lingine ni kuvuta sigara au kunywa pombe kipindi cha ujauzito. Mama mjamzito kuvuta sigara au kunywa pombe ni hatari kubwa kwa ukuaji wa mtoto tumboni. Ni muhimu kuacha kabisa kuvuta sigara au kunywa pombe punde tu unapojigundua ni mjamzito. Kosa lingine ni kuzipotezea dalili za hatari. Ni kawaida kipindi cha ujauzito mjamzito kupata dalili mbalimbali, ila ni muhimu kuzijua dalili za kawaida na dalili za hatari kipindi cha ujauzito. Inashauriwa mjamzito kuwahi hospitali mapema zaidi pindi anapoona dalili za hatari. Kosa lingine ni kufanya mazoezi kupitiliza au kazi ngumu. Ni muhimu kwa mjamzito kufanya mazoezi ya viungo mara kwa mara kuimarisha afya yake. Pia ni muhimu kwa mjamzito kuepuka kufanya mazoezi kupita kiasi au kufanya kazi ngumu, na ni muhimu kuusikiliza mwili wako kuepuka mazoezi yanayokusababishia maumivu. Kosa lingine ni kukataa kula. Kutokana na mabadiliko yanayotokea wakati wa ujauzito, mjamzito anaweza kujikuta anakosa hamu ya kula, ila ni muhimu kukumbuka kuwa kula vizuri ni lishe kwa mama na mtoto tumboni. Kosa la kutokulala vizuri. Kipindi cha ujauzito ni kawaida kwa mjamzito kupata uchovu kuliko kawaida, hivyo ni muhimu kupata usingizi wa kutosha kwa afya yake na mtoto tumboni. Kosa lingine kwa mjamzito ni kuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni hatari kwa mjamzito na mtoto tumboni, hivyo ni muhimu kuepuka hali hiyo. Jitahidi kutumia njia mbalimbali za kuondoa msongo wa mawazo au tafuta msaada na kuomba ushauri kwa familia au marafiki. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.